Jana tulikuwa na semina na wahariri wa vyombo vyote hapa nchini na leo tumekuja sasa kuangalia nadharia, kwa maana yale ambayo tulikuwa tunazungumza wanaanza kuyaona kwa vitendo. Tulikuwa tunazungumzia mabehewa tumenunua, wameona mabehewa. Tulizungumza mambo ya marshalling yard wataona, tulizungumzia substation wataziona kule njiani. Tulizungumzia mambo ya overpass zile kwamba kwa nini hatujaanza, kwamba tuna overpass ambazo zinaendelea kwa 80% sasa hivi, nafikiri wakati tunapita mmeziona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba tulikuwa tunazungumza tunaunganisha na ukweli, kwa sababu ndio maana yake hatutoi habari ambazo evidence zake hazipo. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana wahariri na nyinyi waandishi wa habari. Kama nilivyokuwa nasema, swala la habari, kuhabarisha kuhusu project ya hii tunayofanya au na zingine kama Nyerere, sio swala la TRC au TANESCO, ni swala la nchi. Yaani nchi huwezi ukaiuza kwa kusema jina, unaiuza kwa kuambatanisha na vitu vinavyoendelea. Tuna daraja letu la Tanzania ile, daraja zuri sana. Tuna hizi nini hizi sijui mfugani nini Kijazi interchange. Hivyo ndio vitu ambavyo naviflag kwenye mataifa mengine, wanaona seriousness kama taifa. Tunajenga reli ya kilomita zaidi ya 2100. Hakuna nchi yoyote Afrika ambayo inajenga even nusu ya hiyo. Au labda niweke hivi, hakuna nchi ya Afrika iliyojenga standard gauge yenye urefu hata nusu ya kile ambacho tunakijenga sisi. Sasa una attract vipi direct investment, watu kuja kuwekeza? Ndio hii kwamba tunakuhakikishia kwamba ukiwekeza Tanzania umewekeza Rwanda, umewekeza Burundi, umewekeza DRC, umewekeza South Sudan. Yaani kwa kuwekeza hapa ndio unavyo attract, unavyoweza ku attract nini. Sasa hizo habari wanazofikisha ni nyinyi, na wakati mwingine ndugu waandishi wa habari mnaweza mkafikiri kwamba mnaandika hapa Tanzania, kwa mtu labda ana blog yake hapa anasema anaandika hapa. No. Kuna watu kazi yao wana translate, yani kwenye blog yako kwa hapa umeandika, mtu mwingine anahangaika nayo kule, ana translate kwenye English. Na sasa hivi nafikiri kuna translation ya kuweza kupeleka tu. Ana translate kwenye English, Spanish, wanapeleka kwa duniani. Sasa kama mmeandika vitu negative kuhusu bandari yenu, halafu mnashangaa kwa nini mizigo inapungua. Kama mmeandika vitu negative kuhusu utalii, anasema si kuna nini, hakuna usalama nini, mnaliweka na nyinyi. Ndio hilo wanalichukua, wanalipeleka kule. Kama mmeandika negative kuhusu reli, wanalichukua wenzenu wanalipeleka kule. Kwa hiyo ni swala la taifa, na ndio maana ya uzalendo. Kila mmoja kwa nafasi yake ana nafasi kubwa ya kujenga taifa. Sio tu tunaojenga reli ndio tunajenga taifa. Hapana, kila mmoja kwa nafasi yake. Mwanamuziki anajenga taifa, mwandishi wa habari anajenga taifa, mkulima kule kule mashambani anajenga taifa, mtu wa mining kule wavuvi, kila mmoja kwa nafasi yake tunajenga taifa letu. Hiyo ni vision ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafikiri alizungumza wakati anaweka jiwe la msingi Mwanza, kama mnakumbuka, kwamba malengo yake kufungua nchi, lakini kutokana na kwamba position ya Tanzania tulivyo, tunapakana nchi zaidi ya 7. Kwa hiyo malengo yake ni kuifanya Tanzania kuwa hub kwa maana ya usafirishaji, logistic, na hii position ni unique kwa sababu hakuna nchi yoyote ambayo inapakana hizi nchi. Ni advantage ambayo tunayo. Sasa advantage hii tunayo ni kama vile unapokuwa na madini nchini. Unaweza kuwa na madini ukazungumza na almasi na dhahabu, lakini ili ziweze kuwa almasi za dhahabu lazima uzichimbe. Sasa kinachofanyika hapa kwamba ili tuweze kuwa kujiposition kama hub, lazima tuwekeze. Tuwekeze kwenye logistic kwa maana ya transport kwa ujumla, kwa maana ya kwamba ya reli ambayo ndio uwekezaji mkubwa sana, lakini barabara zetu ziconnect kwa maana tuweze connect na nchi ambazo tunapakana nazo. Lakini kuna swala la ndege, tuna shirika la ndege ambalo ni imara, watu wanaweza kuwa wanakuja huko wanakusanyika, lakini wanakuja kuondokea Dar es Salaam kwenda sehemu zingine. Lakini vile vile tuwe na mkongo mambo ya ICT ambao unatuconnect nchi nzima. Kwa hivi vitu vyote hivi, kuna mambo ya police kwa mfano immigration. Kwa hivi vitu vyote hivi combining ndio itatufanya kuwa hub. Kwa hiyo ni vision ya Mheshimiwa Rais, na kama alishaizungumza, kazi yetu kubwa kama watendaji ni kuitekeleza. Ndio maana tunazungumzia kwamba tutakuwa na dry port kubwa sana Mwanza, tutakuwa na dry port kubwa sana Katosho, lakini lengo letu kubwa ni kuwa na dry port ndani ya Port Bell na Jinja. Hawa ni kutekeleza vision ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na hii kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Unajua ambayo tunazungumza, lakini kuwa hub maana yake nini?
Yaani ni mgodi ambao utaendelea, yaani katika maisha yetu yote na vizazi na vizazi. Mnapoifanya kuwa habu, maana yake imeshakuwa habu. Madini mnaweza mkachimba yakaisha, lakini haya ni madini tunatengeneza ambao watachimba vizazi na vizazi vinavyokuja. Na hii advantage tulionayo kama taifa, ujue with time inaanza kuyeyuka kama tuchukue hatua. Kwa sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono haya, lakini vivyo kwa uthubutu mkubwa. Kama nilivyokuwa naeleza jana, alipokuwa anaingia alikuta kuna vipande viwili tunajenga tu, cha Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora, lakini sasa hivi tunajenga reli ya kati yote. Yanayobakia ni matawi tu, lakini kwa maana ya reli ya kati ni kutoka Dar es Salaam Mwanza, Dar es Salaam Tabora. Kwa hiyo imeshakwisha hiyo, watoto wa mjini wanasema. Tunaofuatia kujenga sasa kwenda Uvinza, kwenda Msongati, hayo ni matawi. Kutoka Kaliua kwenda Mpanda, hayo ni matawi. Kutoka Isaka kwenda Kigali, hayo ni matawi. Yatafuatia baadaye. Lakini kwa maana ya reli ya kati, huwezi kuzungumzia reli ya kati bila kumtaja Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029.